Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
This your boy Shadrach Robert. Me love watching Holiness TV. Life in Christ. Life is beautiful in Christ, right? Keep watching. Don't miss it. Don't miss it.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu ambaye sasa hivi unatazama Holiness TV. Mimi naitwa Dani Daniel na kipindi hewani ni Kipawa Changu, kipindi ambacho kinakuwezesha kufahamu vipawa mbalimbali. Leo niko na mgeni mwimbaji wa nyimbo za Injili Wilson Daniel kutoka Arusha, Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Holiness TV. Wanatamani wafahamu majina yako kwa usahihi sana. Karibu.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Wilson Daniel. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na mtukuza Mungu kupitia uimbaji.
Okay. Wilson Daniel ni mtu wa aina gani?
Wilson Daniel ni kijana, ni mwimbaji. Nimechipukia katika uimbaji. Nilikuwa napiga lakini ikafika mahali sasa moyo wangu kataka nianze kuimbia Mungu.
Okay. Ulikuwa unapiga nini?
Nilikuwa napiga kinanda. Nilianza kujifunza kinanda mwanzoni. Hivyo hivyo nikawa napenda uimbaji, nikisikia nyimbo za uimbaji wengine mpaka nikafika mahali sasa nikataka na mimi nirekodi nyimbo zangu. Ndio.
Tangu uanze muziki mpaka sasa hivi una muda gani?
Sasa hivi nina miezi 6.
Miezi 6.
Yes, nina miezi 6.
Wow. Na umefanikiwa kurekodi?
Ndio nimefanikiwa kurekodi lakini bado sijakamilisha album. Na nyimbo baadhi kwenye album na ndio nazifanyia kazi, nazifanyia huduma.
Okay. Una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa nina nyimbo 2 lakini zingine zipo kwenye mkakati wa kuachiwa.
Okay.
Nimeshaandika na zingine bado nitakamilisha studio alafu nitaziachia.
Kwa hiyo nyimbo mbili ndio ambazo tayari zimeshafanikiwa zimekamilika.
Kabisa ndo ninafanya nazo huduma makanisani.
Okay. Wilson Daniel, umezaliwa na kwenye familia ya aina gani?
Mimi nimezaliwa kwa familia na baba na mama wote naishi nao, na katika familia tuko wanne. Mimi na kaka yangu wa kiume wawili na wadogo zangu wa kike wawili. Ndio.
Labda familia yenu kiroho ipoje? Ambacho nilikuwa naonyesha.
Mimi katika kukua kwangu nimekuwa nikijikuta naenda kanisani. Yaani nimekuwa wazazi wangu walikuwa wameokoka, kwa hiyo na mimi nikakuwa kwenye yale yale malezi. Lakini hiyo sio ndio nilifanya nikawa nimeokoka. Nafika sehemu mtu anajitambua kwamba na mimi natakuwa sifuati dini ya baba na mama. Nataka nifanye kile ambacho kinatoka ndani mwangu. Ndio nikaamua kuchagua Mungu, kaanza kufanya huduma pamoja na Mungu.
Umesema una nyimbo mbili.
Ndio.
Hizi zimeshakamilika.
Ndio.
Labda majina ya nyimbo zako tunaweza tukazipata wapi?
Wimbo wangu wa kwanza unaitwa Wewe ni Mungu, wa pili unaitwa Tumrudie Yesu. Hizo ndizo nyimbo ninazozitumia kwa sasa makanisani, kwenye matamasha na sehemu nyinginezo.
Wewe ni Mungu, tumrudie Yesu.
Yes.
Kwa nini wewe ni Mungu? Kwa nini tumrudie Yesu?
Inafika mahali unafikiria kwamba kama sio Mungu nisingefika hapa. Kama sio Mungu nisingefanikiwa hili. Kama sio Mungu nisingeweza kusoma mpaka hapa nilipofika. Sasa hilo likawa linazunguka kwenye akili yangu na nikawa nimeshatamani kwenda kurekodi, kwenda kuimba. Nikaandika hiyo nyimbo. Ndio mpaka sasa hivi nilikuwa nafanya nayo huduma.
Okay. Sawa. Kuna nyimbo ambayo mpaka sasa hivi umetolea video katika hizo zote mbili?
Kweli video bado, lakini nipo kwenye mchakato wa video.
Okay, naomba utupe kionjo kidogo cha nyimbo yako ya Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Mungu, nakupenda. Wewe ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Mungu, nakupenda. Unanilinda mchana usiku, kila niendako, wewe upo. Umeniahidi kunibariki, kuniinua maisha yangu. Nanyenyekea mbele zako siku zote za maisha yangu. Baraka zako hazina majuto, nazingojea sikati tamaa.
Wow. Wazo la kuandika Wewe ni Mungu ulipata wapi?
Yaani ndio unajua unakisikiza wimbo na yenyewe yanajieleza.
Ya chorus kwamba wewe ni Mungu. Tukiangalia kwenye verse ya kwanza, unanilinda mchana usiku. Kwa unapopita barabarani anakulinda.
Ni Mungu, hakika
Ajali nini kila mahali anakulinda.
ni Mungu.
Sasa hilo ndilo wazo nililolifikiria, Mungu amenipitisha wapi mpaka hapa. Acha niseme wewe ni Mungu.
Wow. Kama mwanachuo, labda uliwezaje kuafodi gharama za kuweza kurekodi?
Yaani hilo kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwangu, lakini namshukuru Mungu kwa imani nilifanikiwa. Nilikuwa sina hela kabisa ya kurekodi. Lakini nakumbuka wakati nasoma chuo, nakumbuka nilisomea Mwanza, nilikuwa na simu yangu kubwa nilinunua. Sasa nimemaliza chuo, wakati niko chuoni nilikosa kabisa nafasi ya kwenda kurekodi. Ile nimemaliza tu chuo nikaja Arusha. Ile simu nikachukua hatua ya kwenda kuiuza.
Kwa hiyo uliuza simu kwa ajili ya na ukabaki pasipo mawasiliano.
Niliuza simu kwa ajili ya huduma pia. Nikabaki.
Okay, sawa. Nyimbo tatu ambazo huwa zinakubariki.
Okay, nyimbo tatu zinazonibariki. Kwanza, zipo nyimbo zinazonipa nguvu. Kuna nyimbo ya Rogate hii, kuna namna. Kuna namna, kuna namna. Hiyo nyimbo ambayo inanipa nguvu sana. Kuna nyimbo ya Alex Mbasha inaitwa Imani. Imani weka na matendo ni mia kamili. Hiyo nayo ni nyimbo ambayo inanibariki sana na kunipa nguvu. Na nyimbo ya mwisho ni ya Paul Clement. Na yenyewe ni Amani. Amenifanyia amani. Yes, ndio nyimbo ambazo nikisikiliza, yani nikikaa ndani muda wote naweka nisikie.
Okay. Umesikia mengi kutoka kwa Wilson Daniel. Kwa sasa hivi naomba tu atoe shukrani zake za dhati kabisa kwa wale ambao walimuwezesha kufanya yote hayo ambayo mpaka sasa hivi umeweza kuyafanya.
Okay, shukrani zangu kwanza nitoe shukrani kwa Mungu. Bila Mungu yote haya yasingefikia hapa yalipo. Shukrani za pili na wote ambao wananisapoti huduma yangu mpaka panilipofika, Mungu awabariki, Mungu awainue zaidi.
Amen. Amen. Basi huyo ni Wilson Daniel na mimi ni Dani Daniel. Kipindi hewani ni Kipawa Changu, kilikuwa kinaletwa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Holy Star Pictures, wataalamu wa kutengeneza video za aina mbalimbali, iwe ni masherehe za muziki za kila aina, documentary, printing, graphics, designing. Wako jijini Arusha. Kipawa Changu ndio kipindi ambacho ulikuwa unatazama. Mungu akubariki sana, barikiwe. Amen.